Na ndugu msikilizaji, unaifuata Radio APGCITV USA FM. Mimi ni Apotre Jean Baptiste Paluku Mulovery na mke wangu ni Janete Masika. Ninakusalimu kutoka Lancaster, Pennsylvania hapa Marekani, nikikutakia amani na salama siku zote katika maisha yako. Ndugu mpendwa, imekuwa siku nyingi hatukutane, hatuonane, hatusalimiane, hatuongei, lakini kwa neema ama kwa mipangilio ya Mwenyezi Mungu leo tumekutana tena, na leo ni tarehe 28 mwezi wa Oktoba, yaani mwezi wa 10 mwaka 2025. Ninakutakia amani mchana wa leo na ninasema Mungu wetu akubariki. Leo ninao jambo ambao Mungu ameweka kwenye moyo wangu na ningetaka tuweze kupartaje ama kugawanya pamoja na ndugu zangu wale ambao wanaisikia Swahili, na naamini ya kwamba Mungu wetu ataendelea kukubariki siku zote, na endapo utakapoweza kusikia haya, naamini Mungu atakutendea. Maisha yako hayatakuwa yale yale, na Mungu atakutendea hakika kweli kweli, utaona mkono ya Bwana. Ningependa tusome katika kitabu ambacho ni kitabu cha Yohane. Kitabu cha Yohane, nikipenda tusome katika kitabu cha Yohane sura yake ya 15. Kitabu cha Yohane sura yake ya 15, na nitaanza mstari wake ule ambao ni wa 7. Nitasoma mstari wa 7, kitabu cha Yohane sura yake ya 15 mstari wake wa 7. Kitabu cha Yohane sura 15 mstari wake wa 7 inatuambia hivi. Kwanza utaelewa kwamba hii kitabu kinaanza na neno la kusema mimi ni mzabibu wa kweli, na yule anayeongea ni Yesu Kristo. Kinaanza mimi ni mzabibu wa kweli, njo shairi la kwanza la hiki kitabu cha Yohane sura yake ya 15. Akasema mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kwa hiyo akazungumzia kuhusu matawi na sini matawi, lakini ningesoma sura yake ya 7 mstari wa 7 tafadhali. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote mtakalo nanyi mtatendewa. Ombeni lolote mtakalo nanyi mtatendewa. Ninyi mkikaa ndani yangu nami nikikaa ndani, maneno yangu pia yakikaa ndani yenu, ombeni lolote mtakalo nali mtapewa. Hii neno inanibariki sana. Yesu Kristo si